Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya Wabongo baada ya huyu mdada Franshea kuwa bwana amemwandikia ujumbe mzito Diamond kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwamba bwana Cheers, happy birthday Simba, na kutakia baraka kwenye siku yako hii special.
Sawa sawa. Okay. Kweli.
Anasema nakutakia furaha, nakutakia upendo kwa sababu unastahili kuwa navyo vyote kwa pamoja.
Kweli.
Anasema happy birthday daddy. Akasema kwamba naweza nisiwe na wewe hapo physically au ana kwa ana kipindi unakata keki yako, lakini siku ya leo akasema kwamba wewe utakuwa katika maombi yangu na utakuwa katika fikra zangu.
Maombi yangu. Sawa.
I love you Diamond Platnumz, Mungu azidi kukubariki na kukulinda.
Siku zote. Manake anamwombea baraka Monde aendelee kuwepo leo na kesho ili yeye mtoto aendelee kuwa anamuona kwa sababu ni furaha yake. Ni
Kwa staili hii tu unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi mengi kwamba sasa hawa watu ni wanani? Ni marafiki tu au ni wanani? Na by the way jamani, leo tuna mgeni kidogo na yeye pia atachangia kuhusiana na hiki kitu ambacho huyu mdada akakiandika.
Yep.
Bwana, mambo vipi bwana?
Ase fresh kabisa. Najisikia fahari sana leo kualikwa ndani ya studio za 2gether Online.
Okay.
Sawa kabisa.
Na naona mnaendelea kuwapa burudani mashabiki zenu,
Kama kawaida.
Kama kawaida.
kuwafikisha taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, na ni jambo la busara sana.
Bwana, sasa
Naam.
kuna huyu mdada hapa anajiita Franshea bwana. Unajua tena mambo yetu ya Simba yale.
Naam.
Yale mambo ya Simba bwana, kuna kaka mdada ka Franshea ambako kaliweza kupostiwa, lakini sasa hivi kalipostiwa na Simba na Simba hakuandika chochote. Lakini sasa hivi naona mbwembwe za haka kadada zinazidi bwana.
Kila kukicha.
Kila kukicha.
Yeah, of course unajua watu wanasema kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukaficha, lakini nundu la ng'ombe huwezi kulificha.
Nakubali.
Kwa hiyo sasa unavyoona hali inakuwa hivi, maana yake pengine imefika wakati sasa huyu mrembo akaona kuna haja ya ulimwengu kutambua.
Au ni kwamba Mondi atake kujionyesha lakini kadada maji amekafika hapa.
Kanampenda. Ya, pia inawezekana. Inawezekana lakini sasa issue inakuja kuwa ni maswali ya kujiuliza. Angekuwa ni huyu tu binti, watu wangesema kwamba huenda na mahusiano, lakini huyu binti na mamake pia wanampenda Diamond Platnumz. Yani manake wana kama familia.
Familia.
Yani ukiangalia mdogo wake, kuna video moja ambayo inaonyesha hapo kwenye gari wanasikiliza ngoma hii, ngoma ya Diamond hiyo hiyo, waiona hiyo.
Labda unajua nini? Unajua nini? Inaweza ikawa hivi. Diamond na huyu binti wana mahusiano, kwa hiyo hata mama pia anajua. Ndio maana pia mama akaamua kuwa shabiki wa, si ni kama tu Kajala na Nali.
Na Rayvanny. Alivyo Paula kwa Rayvanny.
Lakini wacha tuwasomee comment za watu hapa. Huyu hapa anasema fyu, ujumbe konki, lakini hajakujibu, kaenda kukujibu WhatsApp. Anasema kaogopa ombea.
Kwa watu wanajiongeza kwamba Diamond ameogopa nikimjibu hapa hivi itakuwa italeta tafrani kwa watu, inabidi nitakujibu WhatsApp kule afu tunaishia kule kule. Hatari sana mambo ya mahusiano haya.
Ya, lakini pamoja na kwamba wanajaribu kuficha, lakini mimi naamini kama kweli hiki ambacho kinazungumzwa kipa kitaonekana tu, ni swala la muda,
Kitakuja kionekane tu.
Halifichiki.
Tusiwe na haraka.
halifichiki kwa sababu na kigozi huwezi ukiaficha.
Mapenzi ni kikozi.
Mwisho wa siku
Kweli, kwa maana itafikia hatua yanamshinda. Anasema nimeficha sana lakini sasa acha niongee ukweli. Mimi na Franshea ni mtu na mpenzi wake.
Huyu hapa anajiita Shanisilizi Barasa. Amemwambia kwamba you are still young. Come slow prince. Princess.
Of course bado.
Ila amemwandika prince, ila kama alikuwa anamaanisha kwamba you are still young, come slow princess. Njoo taratibu.
Kwamba kwamba anafia kwamba asije naye akapigwa matukio kama aliyomtangulia.
Njoo taratibu, of course bado ni kadogo sana, miaka 20 hapa, bado kanasoma. Kwa hiyo ni kama vile kina Sonia, kina Paula, yani ni mle mle.
Alafu sasa kamdada kanavyojiamini. Kakasemaje? Like you know me.
Kama unavyonijua. Kama unanijua.
Kama unanijua vile.
Unajifanya kunifuatilia, kunishauri mimi utafikiri unanijua.
Unajifanya unanijua.
Sawa sawa. Mambo ni moto sana.
Mabinti wa siku hizi wako moto.
Wasema ndio hivyo. Binti yeye hatujui, yani hatuwezi kumhukumu kwamba utakuja kuumia baadaye. Kuna kina Hamisa ushagaachwa, kuna Tanasha ushaachwa, lakini Haka akajajiweka wazi kama sisi tuna mahusiano na Diamond, huenda ni marafiki tu kwa sababu
Lakini pia kuna wakati mtu unabadilika.
Okay.
Watu tu wasikalili kwamba mtu fulani alikuwa na Diamond akaachwa, mtu fulani alikuwa na nani. Kuna wengine anaweza akawa naye na ikawa ndo daima.
Yeah, ile story za kwamba Diamond aganaacha kazi imeisha, kwa sababu maisha mtu hawezi kuishi siku zote hivyo hivyo, nyakati zinabadilika kweli, sure.
Najua na of course Diamond Platnumz amekuwa akieleza siku zote kwamba anatamani kuoa naishi na mwanamke, lakini watu wengi wamekuwa wakisubiri kitu hicho kitokea, hatujui ni lini.
Kweli.
Na mfano mzuri unakumbuka juzi hapa Jumapili ambapo kulikuwa kuna show ya Cheka Tu Finali, ambayo ni show ambayo Diamond pia ni anashare.
Okay.
Sasa Babu Tale alipata nafasi ya kuzungumza pale kwa sababu ilikuwa ni birthday yake pia usiku wa Jumamosi.
Yeah, sure. Yeah. Sasa.
Yeah, usiku wa Jumamosi ilikuwa ni birthday yake pia Diamond Platnumz sita. Akasema kwamba yeye anamtakia kila la heri Diamond Platnumz katika siku ya kuzaliwa, lakini kitu anachozidi kuombea, anamwombea kwamba asioe. Yaani endelee hivyo hivyo kuwa single.
Sio.
Kwa sababu yeye Babu Tale alitamka kauli hiyo bwana, akamwambia kwamba yeye anachoomba ni aendelee kuwa single kusudi aendelee kupiga hela.
Nani huyo? Wewe?
Kwa endelee
Yaani kwamba yani swala la Diamond kuwa single linamfanya Babu Tale yeye kuendelea kupiga hela.
apate pesa.
Watu wakaanza kujiuliza yani kuna uhusiano gani wa wewe Babu Tale kupiga hela
Kiaje yani?
Labda nani kijana anakuwa serious zaidi na kazi.
na
Okay. Kwa sababu hata Diamond mwenyewe unakumbuka kipindi kile amepost kipande chake cha wimbo wake Naanzaje, akasema kwamba nikiangalia kipande hiki namkumbuka kipindi nipo na madam, na huwa natamani kuingia kwenye mahusiano tena, lakini nikikumbuka tena nasema bora tu Diamond jifokasie tu kwenye tu kazi upate ndio kupiga pesa. Kwa maana yake naona akiwa kwenye mahusiano kazi inakuwa haipo, yaani kazi inakuwa hamna.
Unamchanganya wanawake.
Kwa sababu mwenyewe anasema kwamba alikuwa anajifungia ndani wiki nzima afanye kazi mpaka show anatafuta sababu, bana mimi najisikia kizunguzungu siendi kwenye show, unajua zile.
Anazikataa.
Kwa hiyo huenda ndo sababu ya kina Babu Tale wanasema kwamba endelea kubaki kuwa single tupige pesa.
Unasema kwamba maneno ni mengi, una maneno mengi kweli kweli, lakini kuna wanawake wenzio zaidi ya 6 tunaowafahamu na walikuwa wakimuita dadi hivyo hivyo, lakini leo
Hakipo kishaga umana kitambo sana.
Anaitwa baba.
Wasimtishe bana, yaani unajua sema zile waka binti akajua Kiswahili.
Nakaji Kiswahili na of course yeye mambo bana yanaga formula siku zote. Kwenye swala zima la mahusiano bana, huwezi kusema eti kisa fanya alishindwa na huyu pia atashinda. Huwezi jua pengine ilikuwa imepangwa kwamba yeye ndo aje awe mke sahihi wa Diamond Platnumz.
Kweli.
Kwa hiyo kufikia hatua si kwamba hamjui au si kwamba hafahamu historia yake huko nyuma, alikutana na nani akachana nani, lakini yeye kama kaona inafaa kwamba anaweza kudumu naye, possibility hiyo ipo, wanaweza kuwa wote na wakadumu. Japokuwa asishwe na maneno ya watu,
usishiwe na maneno hapo.
Kweli.
japokuwa sababu inabaki tu pale, kwa sababu huyu ni maarufu, na nadhani ndio kitu kikubwa ambacho kinampaga wakati mgumu sana Diamond Platnumz, kwa sababu unapokuwa maarufu bwana, au mabinti wengi wanakuja kujua kama huyu kweli yupo kumaanisha kuja kuishi na mimi, anadhamiria kweli. Ni changamoto sana, sababu wengi watajua kama amefuata umaarufu pamoja na pesa, lakini kwa sababu huyu ni kama unavyosema kwamba inavyosemekana yupo nje ya nchi, ni mtu ambaye pengine na sijapokuwa sijajua hali yake kiuchumi ipoje, kwa wapoje, kama pengine labda hana njaa hivyo, ni mapenzi ya dhati ndio maana hajaaminisha kwamba inawezekana.
Kweli.
Hatuwezi kujua, lakini mimi naamini tutafahamu.
Yote inawezekana kweli.